Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Wapenzi watazamaji, kwa sasa hivi tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunazidi kumalizia malizia nyumba yake Mama Monica, mtu ambaye aliweza kutuomba tuweze kumpea usaidizi kwa sababu mahala ambapo alikuwa analala sio kuzuri. Mama Monica ni single mother, Mama Monica ni mgonjwa, Mama Monica yuko na watoto wanne ambao wote walikuwa wanalala kwa hii cube ambao nitaenda kukuonyesha. Lakini kutokana na mapenzi yenu mumeweza kuchangisha pesa, tumenunua miti, tumejenga nyumba mpaka mahala ambapo imeweza kufika. Lakini kitu ambacho kimeweza kutukosa ni milango mitatu, dirisha moja, pamoja na pesa za kuweza kuwalipa mafundi. Unanielewa? So, mtu mmoja ameweza kutununulia mlango, mtu mwingine ameweza kutununulia dirisha. So milango ambayo imebaki ni miwili, milango ya mbao na mlango moja ni 3000. Na mafundi na wao kwa hii kazi ambayo wameweza kutufanyia tangia tulipoweza kuanza wanahitaji 16,000. Sio fundi moja, wako fundi watano. Na nielewa, na hii kazi wameweza kufanya kwa zaidi ya wiki moja. Kwa hivyo hii 16,000 mpenzi mtazamaji, tutaweza kudivide kwa hawa fundi watano tuweze kuwapea. Kabla hatujaweza kuendelea, msikilize Mama Monica uweze kuona mahala ambapo tumetoka. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahii nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Just imagine tumeweza kutoka hapo, tumeweza kujenga nyumba kama hii. In short, mahala ambapo tumetoka ndio palikuwa pakubwa na mahala ambapo tumefika ni kumalizia malizia. Tafadhali, ikiwa kuna uwezo wa kuweza kutulipia fundi, mnaweza mkatulipia, nambari ndio hii. Ikiwa kuna uwezo wa kuweza kuchangisha mlango, nambari ndio hii. Ikiwa kuna uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba tunamalizia malizia nyumba, tafadhali usije ukaachwa nyuma, kwa sababu ni heri tuweze kusaidia mtu ambaye yuko hai kuliko kuweza kusaidia mtu mwenye ameweza kufariki, ama ni vipi? Anyway, back to our normal business, ni wajuze yale ambayo yameweza kujiri. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2024, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Kaimbaga Olkalau Nyandarua County, mahala ambapo alikuwa amefika pale kuweza kuhakikisha kwamba anampea mkono wa kwaheri Mama Dorcas Wangari Muhihu ambaye ni mama mzazi wa Bishop JJ Gitahi wa kanisa la Priesthood Church. Unanielewa? Viongozi wengi kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza pamoja na viongozi wengi kutoka upande wa Mlima Kenya, almost viongozi wote kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wamekita kambi pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wanampea kwaheri Mama Dorcas Wangari. Na huyu mama nimekueleza kwamba ni mama yake Bishop JJ Gitahi. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa expected up to the final time ambayo ilikuwa ni almost saa 8. Uhuru Kenyatta alikuwa expected kuweza kufika ili aweze kujiunga na familia ya JJ Gitahi kuweza kumsindikiza Mama Dorcas Wangari, kwa sababu familia ya JJ Gitahi ni familia ambayo ni rafiki kuelekea kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini because Rigathi Gachagua alikuwa amekwisha tangulia kuelekea kwa yale mazishi, Uhuru Kenyatta hakuweza kufika yeye mwenyewe, aliweza kutuma marafiki zake na watu wake wa karibu waweze kufanya nini? Kumwakilisha. Uhuru Kenyatta aliweza kugundua kwamba Gachagua amekwisha fika, akaamua kutuma marafiki zake kina Wajackoyah kuweza kumwakilisha. Kulikuweko na fununu kwamba Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kuweza kutumia ile nafasi ya mazishi ili kuweza kuhakikisha kwamba anaongea naye Uhuru Kenyatta aweze kumsamea kwa yale yote ambayo waliweza kumfanyia kipindi cha kampeni, kuweza kumtusi, kuweza kutusi familia ya Kenyatta hata baada ya kura za mwaka 2022 kuweza kukamilika. Naniona? So kulikuweko na fununu vile vile kwamba kulikuweko na wazee ambao wamekwisha andaliwa ili Uhuru Kenyatta wakikutana na Gachagua wachinje mbuzi kama ishara kwamba viongozi hao wawili wamekwisha salimiana na wanafanya kazi pamoja. But Uhuru ni nani? Uhuru Kenyatta hakufika, aliweza kuwatuma marafiki zake baada ya kuweza kugundua Gachagua yuko pale. Lakini je, ni kitu gani ambacho ni cha ndani kabisa kilichoweza kumfanya Uhuru Kenyatta kutofika kwenye yale mazishi, mahala ambapo Gachagua alikuwa ametumia ama alikuwa amepanga kuweza kutumia lile jukwaa kuweza kuhakikisha kwamba anapatana na Uhuru Kenyatta waweze kusalimiana, aweze kumwomba msamaha. Na event hii inakuja siku moja peke yake baada ya Gachagua kuweza kuonyesha intention kwamba amemuomba aliyekuwa mama wa kwanza hapa nchini, first lady Mama Ngina Kenyatta msamaha, waweze kumsamehe kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Tunataka kuweza kuangazia ni sababu gani ambayo iliweza kumfanya Uhuru Kenyatta akaboycott kisiasa. Kabla ya hapo, niruhusu nikukaribishe uweze kupiga subscription, like video, ubonyeze kengele, uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Bila kupoteza wakati, tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya Uhuru Kenyatta kuboycott mazishi haya mahala ambapo Bwana Rigathi Gachagua alikuwa amefika. Unajua Uhuru Kenyatta ni mtu wa heshima, na Uhuru Kenyatta kama event ambayo ameweza kuenda ni ya mazishi, anataka ile event iweze kukua ya mazishi peke yake, hataki siasa ndani. Nakumbuka kwamba viongozi wote wa chama cha UDA isipokuwa William Ruto walikuwa wamefika kwenye yale mazishi upande wa Nyandarua. Endapo Uhuru Kenyatta angefika kwa yale mazishi, mazishi yale yangegeuzwa yakuwe forum ya kuombana misamaha badala forum ya kuweza kumuaga Mama Dorcas ambaye ni mama yake Bishop JJ Gitahi, kwa sababu tumeweza kuelezwa kwamba Gachagua alikuwa ameplan atumie ile platform kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta amsamehe kwa yale ambayo aliweza kumfanyia.
Na kutokana kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye anataka kama event ni ya mazishi ikuwe ya mazishi peke yake, akawatuma marafiki zake waweze kumwakilisha. Believe me, wale wabunge wote kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wamemsindikiza Gachagua kuelekea pale, wangetani ile event, kila kiongozi ambaye angezungumza angemwambia Uhuru Kenyatta msamehe, Uhuru Kenyatta msamehe Gachagua, kila mmoja angezungumza hayo, na ile event ingeacha kukua ya kutoa heshima kuelekea kwa yule mama ambaye alikuwa ni mwenda zake, iweze kukua ya kuombana misamaha. Sababu ya pili ambayo iliweza kufanya Mr. Uhuru Kenyatta kutofika kwa yale mazishi mahala ambapo Gachagua alikuwa, it's because Gachagua alikuwa ameplan waweze kusalimiana ndio, but Gachagua hajaweza kurudisha mbuzi wa Uhuru Kenyatta. Tumekuwa tukisikia Jeremiah Kioni, Martha Karua, kuna huyu wakili ambaye anaitwa Ndegwa Njiru akisema kwamba endapo Gachagua anataka waweze kusalimiana na wafanye kazi pamoja na Uhuru Kenyatta, cha kwanza aweze kurudisha mbuzi zake Uhuru Kenyatta. Unanielewa? Pili, Bwana Gachagua aweze kutangaza hadharani kwamba sasa ameweza kuacha maneno mengi, wacha wafanye kazi na Uhuru Kenyatta na wacha aheshimu familia ya Uhuru Kenyatta. So kutokana na kwamba Bwana Gachagua hajaweza kurudisha kondoo pamoja na Gachagua hajaweza kutangaza intention yake ya kuweza kusalimiana na Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kuomba Uhuru Kenyatta msamaha, Uhuru Kenyatta hakuweza kufika pale, aliweza kuwatuma marafiki zake kumwakilisha. Kwa sababu hivi juzi Gachagua aliweza kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha, wala sio Uhuru Kenyatta. Lazima uweze kuelewa kati ya Uhuru Kenyatta pamoja na Mama Ngina Kenyatta. Na nielewa, serikali hii ikiongozwa naye Rigathi Gachagua na viongozi wengine wamekuwa wakimkashifu Uhuru Kenyatta kwa hili na lile. Mvua ikinyesha upande wa JKIA unasikia Uhuru Kenyatta. Mambo fulani yakiharibika Uhuru Kenyatta. So Gachagua hajaweza kujitokeza arudishe kondoo pamoja na kuweza kuomba msamaha hadharani ndiposa waweze kusalimiana na Uhuru Kenyatta jinsi ambavyo alikuwa amepanga. Kitu kingine cha tatu ambacho kuna kipindi kimoja Gachagua aliweza kusema kwamba ako na intention ya kuweza kupatana na Uhuru Kenyatta. Bwana Jeremiah Kioni akaweza kumwambia on behalf of Uhuru Kenyatta kwamba ukitaka muweze kusalimiana na Uhuru Kenyatta, first of all lazima uweze kutimiza yale matakwa ambayo wananchi wanataka hapa nchini, kwa sababu kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kutoka mamlakani hakuweza kuwaacha Wakenya wakiteseka. Matakwa ya kwanza ni kuweza kupunguza taxes. Matakwa ya pili ni kuweza kupunguza gharama ya maisha. Matakwa ya nne ni kuweza kumalizia zile projekti ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kuachia njiani. Na matakwa ya tano ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana wamepewa kazi kwenye serikali yao. Bwana Jeremiah Kioni aliweza kumwambia wazi, kama unataka muweza kufanya kazi na Uhuru Kenyatta na muelewane, timiza hayo, punguza tax, punguza gharama ya maisha, malizia zile projekti ambazo aliweza kuanzia njiani, pamoja naweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo. Ukishafanya hayo, bila shaka mnafanya kazi na Uhuru Kenyatta. What is your take baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuboycott hafla ambayo Rigathi Gachagua alikuwepo? Na nimekueleza up to the last minute, you can ask people from Mount Kenya, they can testify to you. Up to the last minute, Uhuru Kenyatta was expected to attend, but after realizing that Gachagua was in attendance, aliboycott na kuweza kuwatumia ama kuweza kuwatuma marafiki zake kama vile George Wajackoyah kumwakilisha kwa ile event. Wazo lako ni lipi? Usikose kutoa mchango wako wa maoni, na vile vile kile ambacho nakuomba tafadhali, kama uko na moyo wa kuweza kusaidia, tumsaidie mama huyu. Ni mama ambaye ni mpole, ni mama ambaye ni mgonjwa, jinsi ambavyo nimekufahamisha.
Just imagine mahala ambapo tumefika, kama sio nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. Kwa hivyo mambo ambayo yamebaki ni machache. Tafadhali, ikiwa kuna uwezo wa kusaidia mlango moja, mlango miwili, na tuweze kuwasaidia fundi watumalizie kazi, bila shaka tutakuwa tumesema kwamba project ya Kenyan Media ya nyinyi na nyinyi mmeweza kuokoa na kuweza kuhakikisha kwamba mmoja wa wale watu ambao walikuwa wanahitaji msaada wameweza kusaidiwa. Tupatane kwa kanda ijayo. Tafadhali piga sub, share kanda hii kuelekea kwa grupu nyingi iwezekanavyo.